Dada, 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 dada. Dada. Tulia, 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 taratibu. Taratibu, taratibu, tulia. Taratibu. Pole pole. Usilie. Habari yako dada? Kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu kama haya? Eh?
Niko sawa tu anko.
Haupo sawa. Yaani haupo sawa kabisa. Yaani upo sawa wakati nakuona kabisa unataka kujizuru. Eh? Hebu nisikilize. Chukua maji kidogo unywe. Upunguze kidogo pressure. Tafadhali nakuomba. Pole.
Asante sana. Mungu akubariki.
Asante na wewe pia. Mimi kwa majina naitwa Baraka. Natokea mtaa wa Kazimoto hapo. Sasa nilikuwa nakuomba kama hutojali, naomba tuongozane mimi na wewe twende sehemu ambayo tulivu ili tuongee vizuri. Kama hutojali, lakini nakuomba. Taratibu. Subiri kwanza hapo, samahani kidogo. Taratibu. Taratibu.
Kwa jina mimi naitwa Joani. Nimetokea mkoa wa Mwanza. Nilikuja mimi na dada yangu huku mjini kwa lengo la kutafuta kazi.
Hodi.
Karibuni.
Za saizi. Sasa hizi.
Salama, salama.
Kwema.
Kwema.
Dada samani.
Bila samani mpenzi.
Tulikuwa tunaomba kazi. Maana tumezunguka sana tukasema acha tuje na hapa tuombe kazi, enda tunaweza tukapata.
Sema ukweli, mimi hapa na wafanyakazi wawili, sihitaji mfanyakazi.
Samahani, hamna hata kazi ya kuoshaosha vyombo?
Tosha. Kwa hiyo mnaweza mkazunguka huko mkatafuta sehemu nyingine, mnaweza mkapata. Kifupi, yani mimi sina kazi ya kuwapa.
Sawa. Basi sawa dada.
Haya, karibuni.
Haya.
Karibuni.
Haya.
Dada, hebu subiri kwanza, hebu simama dakika. Hivi unaona kila siku tunavyotembea hivi uchoki? Yaani najiuliza kwa nini nilikuja mjini. Kama kuna maisha magumu. Kila siku tunatembea tunazunguka mtaani tunatafuta kazi ya tupate, mimi nishachoka. Yaani bora tu nirudi hata kijijini.
Ndugu yangu. Mbona unakata tamaa mapema hivyo? Unafikiri wakati tu utatembea ukutane nayo bila kutafuta itakuja yenyewe? Inabidi upambane, utafute kazi, uzunguke mpaka utakapoipata.
Wote tumetembea mara ngapi? Kila siku tunatembea tunatembea. Yaani mimi nimeshachoka kufikia hapa kabisa, yaani nimechoka, yaani nimechoka. Kwanza nimechoka kabisa, ni bora yaani nimechoka.
Basi kweli ndugu yangu.
Ah, hapana, mimi tu yaani nimechoka, yaani nimetembea nimechoka kabisa.
Nisikilize. Sasa ngoja nikuulize swali. Haya unaposema umechoka, ni maisha gani yanakuja rahisi? Haya unaposema urudi kijijini, huko kijijini ndo kuna maisha mepesi? Eh? Mdogo wangu unavyomjua mwenyewe, mvivu hata kulima uwezi. Huko kijijini unaenda kufanya nini?
Bora tu mitajulikana kwanza, ushanichanganya tu. Na tuishie hapa, kila mtu apite njia yake, yaani nimechoka kwanza.
Ah.
Ushanivuruga yeye, ushanivuruga kabisa.
Haya.
Vipi mwenzio yuko wapi? Mbona unazunguka peke yako?
Mwenzangu nimemwacha mtaani, anazunguka huko, anatafuta kazi, na mimi nimepita upande huo, natafuta kazi.
Mm. Vipi ushakula tayari au?
Mimi naona masuala ya chakula tuachane nayo, nisaidie tu kupata kazi.
Mm. Ah, usiseme hivyo. Unajua wewe ni mwanamke. Pia umezunguka sana juani, kwa hiyo unahitaji kula, na sina maana mbaya na usije ukanifikiria vibaya. Ni kwa upendo tu.
Hapana tu basi. Mimi tu naomba unisaidie nitafuta kazi.
Ah, yani in short kuhusu kazi usijali. Kuhusu kazi umepata. Wewe twende tukale kwanza. Unajua katika maisha huwa napenda sana mwanamke mpambanaji. Napenda sana mwanamke anayejishughulisha. Kwa sababu licha tu ya majukumu, ujue una familia nyuma ambayo huwa inakutegemea. Pia wanakwambia mtembea bure sio sana mkaa bure. Unaona umetembea, tumeenda kuonana mimi na wewe.
Nashukuru sana kakaangu. Kukutana na wewe ni kama yani imekuwa bahati. Maana yani nimezunguka sana sana kutafuta kazi kuna kule, lakini sijafanikiwa. Leo nimekutana na wewe ni kama bahati. Nashukuru sana.
Kuwa na amani. Mimi naitwa Kasongo. Kuhusu kazi hiyo swali imeshaisha. Yaani kilichobaki hapa ni kuanza tu kazi. Vipi chakula? Chakula! Na itabidi chakula tu ufunge ili ukalie nyumbani, maana pia hata mwenyewe kuna sehemu nataka kwenda. Ila nitakusindikiza. Sawa? Ah, sorry, nilikuwa naomba tufungie sababu hatuli hapa. Ila subiri kwanza. Ngoja niangalie kama umeweka chumvi. Tia kwenye bahasha.
Na kingine, Mungu akubariki sana. Ulipotoa Mungu akuongezee zaidi, yani zaidi. Maana wewe ni mtu wa tofauti sana.
Ah, hivi hapa. Sikia. Hicho ni chakula nimekununulia. Ila ukiwa na shida usisite kuniambia, mimi nitakusaidia.
Asante sana, yani asante sana. Nashukuru sana.
Haina shida, basi tuende.
Sawa.
Mimi naona naomba tuishie hapa tu. Nitakusindikiza siku nyingine tena.
Kwa nini usifike tu nyumbani? Maana ni pale ukamwone ndugu yangu.
Ah. Wewe mpe salamu tu, mwambie Kasongo anakusalimia. Ila siku nyingine nitafika hata nyumbani.
Haya, asante, mimi nashukuru.
Chukua hiyo zawadi yako basi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Unahitaji kusuka, unahitaji sabuni, unahitaji Sasa kuna kiasi cha pesa kipo hapa, nikataka nikupatie kidogo kitakusaidia kwenye mahitaji yako madogo madogo.
Hapana Kasongo, na pesa tena. Mimi natoa asante. Asante.
Chukua basi.
Watu wenye tumetoka mjini mama, uko nyonyo.
Mwenzangu vipi? Wewe kuja na furaha, umepata hela, umepata kazi.
Relax kwanza, nitoke hapa.
Wewe mtoto wewe.
Wewe, nasubiri.
Chipsi, soda. Niambie mwenzangu. Mkutana na gari la hela au? Umepata kazi?
Sio nianze kuambia vipi. Wewe tule tu. Nikutana na mkaka.
Usiniambie.
Akaniambia akanitafutia kazi, akanipeleka mgawani, kaniletea chakula nimekula, na kingine kaninunulia, kaniambia nite nyumbani tuje tule. Na sio chakula tu, hadi hela shoga. Hizi hapa.
Msubiri. Yaani mmekutana, kakununulia chakula na hela kakupa.
Ndio.
Hamjuani?
Ndio.
Hamjuani wewe. Kwa yani hivyo tu?
Ndio.
Yaani mtu mmekutana? Yaani mdogo wangu. Mjini hapa. Usije ukarubuniwa na chipsi na 30,000 ikakutokea pwani. Haya. Hela. Tunza.
Ndio natunza.
Kuwa makini mdogo wangu. Sio kila anayekwambia kutafuta kazi anakupenda. Wenda ana sababu zake.
Wewe dada bwana, tunaachana hizo sababu zake. Kwani nini mtu mfukoni sikalipa mwenyewe?
Haya. Nakwambia nakupenda kwa manufaa yako.
Nini bana? Tena asubuhi. Kaka ni wewe.
Habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Sasa nimekuja hapa kwa sababu ya swala la kodi. Rejea kila napokuja hapa siwakuti. Ndio maana unaona leo asubuhi asubuhi tu nimefika.
Ni kweli kaka. Maana hapa tunatoka asubuhi tunarudi usiku. Kwa ni ngumu kutupata, ni kama leo imetokea bahati tu umetukuta. Na kuhusu swala la kodi, usijali kakaangu. Tumepata kazi. Tunaomba tuvumilie, baada ya siku mbili hizi tukusanyie pesa yako.
Sawa. Jitahidini sasa, si mnaona usumbufu ambao unatokea sasa hivi. Asubuhi niko hapa nakuja kuamsha. Kwa hiyo inabidi mjitahidi kunifanyia haraka.
Sawa kakaangu, usijali.
Haya, ni hilo tu.
Sawa kakaangu.
Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Sasa Datina, kwani umemdanganya?
Yohani. Wewe kwa nataka nimwambieje? Nimwambie ukweli? Sio kabisa mtu amefuata pesa yake haki ya kodi.
Akirudi tena utamwambia nini?
Hebu acha uchuru basi. Wewe unajua kabisa mtu amefuata hela yake ya kodi. Wewe ulikuwa unataka nimwambie ukweli kuwa hatuna kazi na hatuna pesa. Si angetufukuza yule. Hebu niambie, akitufukuza tunaenda wapi? Tutaenda kuishi wapi? Acha mambo yako. Sio mbaya. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo shemeji yako anakuja. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu wangu. Naomba uende kwa shemeji. Utakuja kesho asubuhi.
Sasa dada wewe naye. Je, kama angekuwa sina sasa ningeenda wapi?
Ndugu wangu, fanya hivyo tu tunavyofanyaga. Unajua tena. Shemeji yako huyo ndo anatupaga tena kula nini, anatusabu hata kodi. Sasa nikimkatalia inakuwaje?
Haya, basi sawa.
Kilo safi. Hujanunia. Nakupenda sana ndugu yangu. Wewe nikipata hela kuongeza sasa.
Sawa, basi mimi naondoka.
Salimia shemeji.
Naona umenifanyia surprise. Au ulihisi na kimchepuko nini ndani?
Hapana, nimekumisi nilikuwa nikuone.
Sio kawaida yako baby.
Ila nitakuwepo hapa kama siku mbili tatu.
Upo hapa nyumbani?
Ndio.
Labda nikuahidi. Sasa hivi nitakuwa najitahidi sana kurudi nyumbani. Kama ninavyofanyaga ninavyokuwa na mrembo kama wewe.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi sana kama ukiwa unawahi kurudi.
Wow, baby. Ndio nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda. Baby, nilikuwa naomba baadaye nitoke.
Utoke unaenda wapi?
Naenda kwa ndugu yangu.
Naomba tupange siku twende wote mpaka nyumbani kwenu. Sawa?
Sawa.
Vipi hapo nipendeze? Maana uniambie. Nisije nikaonekana muuni mtaani kwa sababu mimi msalaba.
Sogea mtu.
Hapo safi. Funge na vifungo. Sawa. Hapa niko vizuri sasa. Fresh. Basi sawa baby. Kumbe ubaki salama.
Haya poa, bye.
Sawa.
Haya, ufike salama.
Babu vipi? Mbona una mawazo mzee?
Vipi baba?
Kama kaa. Nini shida?
Da, sipo poa mwanangu.
Tatizo nini sasa?
Sema nini? Mimi nakuletea mwanangu baadaye.
Haina noma mwanangu. Mafuta hapo?
Mafuta hapo ya kutosha.
Haina noma mwanangu.
Ila sema usinifanyie kama ulivyonifanyia jana.
Haina noma mwanangu. Uhakika.
Umesikia?
Haina noma, uhakika mwanangu.
Wewe sasa umetulia, afu zingatia hesabu ya bosi, si unajua?
Amini
mwanangu. Unaganga na mimi naganga.
Kweli mwanangu, naye kazi.
Pamoja mwanangu.
Baby. Baby. Huyu atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa kwa dada yake kule. Jaribu kumpigia simu dada yake. Halo?
Hello?
Na.
Habari sema?
Salama, samahani kwa kusumbua.
Bila samahani.
Najua ni usiku, umelala umetulia. Nikupigia na naomba nikuulize. Hivi mdogo wako atakuwa yupo huko?
Hapana.
Na labda kuna ndugu yake, yaani kuna ndugu yenu yoyote labda huenda atakuwa kaenda kwa huyo ndugu yenu.
Sisi hapa mjini Shemu hatuna ndugu, tupo wawili tu, mimi na mdogo wangu. Ndugu wengine wapo mkoani.
Oh, sawa. Samahani lakini kwa usumbufu.
Vipi lakini Shemu? Kwema huko?
Huku salama tu, nilikuwa nataka tu nijue.
Mbona ni usiku hapo, simu yako imenishtua.
Kuwa na amani shemeji, haina shida. Fanyaje hapa? Ngoja nijaribu kumpigia. Atakuwa kaenda wapi huyu mwanamke? Ni mpumbavu kiasi gani? Anashindwa kutii maamuzi ambayo ninamwambia mimi mpenzi wake, mimi mume wake.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Hapatikani.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Ameamua mpaka kunifungia simu jamani.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu mwanamke yani ana akili za namna gani?
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Mambo niambie ukweli. Kwani jana nilikuwa nakupigia upatikani? Na ulilala wapi?
Mimi nitakwambia ukweli lakini tu usikasirike basi.
Nakusikiliza. Nakusikiliza, ongea.
Kiukweli baby, kuna mtu nilikutana naye na aliniahidi kuwa atanitafutia kazi.
Ehe, ikawaje?
Ndio nienda kuonana naye.
Kwa hiyo ndio ukaenda kulala huko huko, si ndio? Ukaamua kunizimia simu mimi.
Hapana baby, sio hivyo.
Ulikuwa na maana gani sasa?
Aliniambia twende sehemu tulivu tukazungumze. Na ndio tulipoenda akawa ameagiza vinywaji.
Nakusikiliza, ongea.
Sasa alivyoagiza vinywaji tulivyokunywa, mimi asubuhi nilijikuta nipo loji.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi chizi sina akili, si ndio? Yaani kirahisi rahisi tu kwamba amekuchukua amekupeleka loji, kakupa vinywaji umekunywa, alafu ndio ukajikuta asubuhi upo loji. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Huwezi ukanidanganya mimi. Mimi sio mtoto mdogo.
Kweli baby, mimi sikudanganyi, niamini.
Mimi nikuamini wewe? Hapana, mimi siwezi kukuamini. Wewe muongo, unanidanganya.
Kweli baby, sikudanganyi. Naomba tu baby unisamehe, usinikasirikie. Haitajitokea tena.
Sawa. Mimi nimekusamehe. Lakini nakuomba isirudie hii. Sasa wewe jiulize, kama ukienda huko yakakutokea kutokea, sina maana mimi ndo na kesi kwa sababu unakaa kwangu. Sawa?
Sawa, haitajitokea tena na kuahidi.
Sawa. Nimekusamehe. Ila usirudie tena, sawa? Ukirudia na kutoa mashavu mimi. Mimi na hasira mbaya ujue.
Wewe tena. Karibu. Kwa mdogo wangu ndo kaamua kutokomea mazima. Kaamua kuondoka kinyonge.
Hapana, hata sikuondoka kinyonge, niamua tu nikae kwa siku mbili tatu, wiki moja.
Haya. Si tupo mdogo wangu, karibu.
Asante.
Mbona kama upo sawa? Amka. Maana sijakuzoea hivyo.
Sasa nianzie wapi kukueleza?
Anzia hapo hapo. Una shida gani?
Ni dada, hapa nilipo mimi nina mimba.
Hivi ni masikio yangu au mimi ndo sijasikia vizuri?
Mimi nina mimba dada.
Mimba tena? Hivi unajaribu vipi kusema yani kila silesi tu nakuja unanikanulia meno si dada na mimba?
Kwanza yote pamoja na Eliya hajakupigia simu.
Mimi juzi usiku Eliya amenipigia simu saa 3 za usiku. Shemu, habari salama. Nikamuuliza kwema huko kwema, wewe umepigia simu. Mdogo wako hivi, nikamwambia mdogo wangu mimi hapa yupo. Sikumdadisi, nikakata simu nikaendelea na kulala. Sasa hivi unaniambia una mimba. Hivi unawezaje wewe?
Ingawa unajua kula kwetu kwenyewe kwa shida. Mimi dada yako sina kazi. Hapana. Siwezi mimi mdogo wangu.
Nakumbuka ile siku nimetoka hapa. Nilipotoka hapa sikuenda kwa Eliya, nimeenda kwa bwanangu mwingine. Nimelala kule, nimerudi asubuhi. Nikarudi kwa Eliya. Nilifika kwa Eliya, tumegombana na Eliya we. Mwisho wake nimembembeleza, akanielewa, akanisamehe.
Hizo taarifa za kuona mimba Eliya umemwambia?
Sijamwambia dada, nitaanzia wapi?
Ulivyokuwa mchiti ulianzia wapi?
Na Eliya akasema yeye, yani alisema kwa sasa hahitaji mtoto.
Nilikwambia mdogo wangu, kwenye mambo yako kuwa makini. Maisha yenyewe unajua tunayoishi. Kula kwetu kwa shida, hatuna kazi. Na unajua kabisa humu ndani tunadaiwa kodi ya miezi 6. Leo unanijia kuwa una mimba. Tunaelewa vipi hiyo mimba? Mimi kweli hapana mdogo wangu, siwezi. Kwenda tu cha kukushauri, mtafute Eliya. Mimi na imani Eliya ni mtu mwelewa sana. Ni mtu mwelewa. Alafu ni mtu unaona kama ni mtu anakupenda sana. Kwa hiyo wewe mtafute Eliya. Jaribu kumwambia, bwana mpenzi wangu mimi ni mjamzito. Usikie atakachokwambia. Majibu atakayokupa utaniambia. Mimi sina namna mdogo wangu. Yaani ni mzigo unaonipa ambao siwezi hata robo yake.
Sawa. Nitajua mwenyewe nafanya nini. Nitajua cha kufanya.
Baby. Vipi lakini?
Poa. Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiza baby, unaweza ukaniambia.
Baby, mimi nina mimba yako.
Unasemaje wewe? Au sijakusikia vizuri? Umesema una nini?
Mimba yako.
Hivi una akili wewe? Ish. Ya una mimba yangu mimi. Mimi. Sikia nikwambie. Tena unasikize kwa makini. Mimi kuanzia sasa, kuanzia siku ambayo ulitoka wewe, uaminifu na wewe sina tena. Na wakati nikiwa na wewe kwenye mahusiano, nilikwambia kabisa kuwa makini na hilo jambo. Mimi siko tayari. Siko tayari na masuala ya mimba, siko tayari kabisa. Alafu leo unakuja unaniambia una mimba. Hivi una akili wewe, unajitambua? Wewe tena nisikilize kwa makini. Mimi siko tayari kuitwa baba kwa sasa. Na siko tayari kuwa na mtoto. Hivyo hiyo mimba jua pa kuipeleka. Si umeelewa? Kama ni ya kwangu au ya mtu mwingine, lakini mimi sitambui. Na wala sitotoa chochote, sitoi hata mia yangu. Sitoi chochote. Si umeelewa? Yaani sitaki kabisa hayo mambo. Wewe toka hapa nenda kwa dada yako, mtajua mwenyewe mnafanyaje. Wewe wako nikuone kwangu tena. Tena utoke.
Wewe. Yaani mdogo wangu kumekutana. Shemu mdogo wangu. Hata sijui kwa nini nimemkuta tu amelala chini anagaragara Shemu. Ndo mdogo wangu wa pekee namtegemea sana, amekutana nini? Njoo nisaidie jamani. Jamani mama. Jamani mdogo wangu. Jamani mama nasema.
Shemeji.
Shemu. Shemu mdogo wangu. Sijui kimemkuta nini mdogo wangu Shemu. Shemu mdogo wangu.
Shemu amepata na nini? Tumwaishe hospitali.
Karibu sana.
Asante shemeji.
Pia nashukuru sana kwa msaada ulionipatia. Maana kwa wakati huu nisingeweza. Nakushukuru sana kwa msaada wako, kwa sapoti yako. Mpaka sasa hivi namuona mdogo wangu. Nashukuru sana.
Kwa kweli mimi sikutegemea kwenye maisha yangu kama angefanya kitu kama hicho alichokifanya. Ni upumbavu na utoto ambao ameufanya. Mimi nafikiri hakuna sababu ya kumshukuru, kwa sababu msaada ambao nimeutoa kwa mtu ambaye ninampenda. Mimi nafikiri yale yamekwisha sasa. Sasa hivi nafikiri hatuwezi tukazungumzia tena yale, ila tuzungumzie yale yaliyopo. Ujinga ambao ameufanya huyu mdogo wake sikutegemea kwa kweli kwenye maisha yangu. Kiukweli ni mwanamke ambaye nilimpenda na nilikuwa nina malengo naye kama unavyojua. Na katika maisha yangu mimi sikutegemea kama angefanya ujinga kama huu. Mwanamke muuaji, unawezaje kukiua kiumbe kilichomo ndani ya tumbo? Hakina kosa lolote. Shemeji, kama ameweza kukitoa kiumbe kilichomo tumboni hakina makosa, atashindwa kutoa uhai wangu? Hivyo mimi sioni kama ana sababu ya kuendelea kuwa kwenye maisha yangu. Hata kama nimemleta nyumbani sasa kwenye familia yetu, Mama anapata taarifa kwamba huyu mwanamke ambaye umemuoa sasa ni mwanamke ambaye ametoa ujauzito. Unafikiri atanielewaje mimi? Hivyo mimi naomba niwaache. Mimi naomba niwaache. Siwezi kabisa kuendelea naye.
Kichwa chako hiki kina akili kweli? Wewe wakutoa mimba wewe? Mamako angekutoa usingekuwa epo mpaka sasa hivi. Alafu unaenda kutoa mimba. Hivi una akili kweli? Ungekufa. Basi fike ujielewe, acha utoto. Yaani wewe bogus kabisa. Unawezaje kutoa kiumbe kilichopo tumboni? Hakielewi chochote unatoa. Ungekufa mimi ningemwambiaje mama? Ningesemaje? Ningeweka hapo sura yangu, mimi ningejitazamaje? Ukulitambua hilo.
Sasa dada, kwa nini
Kimya! Sina mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yako wewe. Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kwa nini? Wewe unategemea nani angekusaidia? Nilikuwa na pesa ya kukusaidia? Ulitanga tangu ukabeba mimba, ulijua mimi hela ya kukukimbiza hospitali ulinipa? Huyo huyo unayesema kwa nini nimemuita, huyo huyo ndo ameokoa uhai wako wewe. Na ushenzi wote uliofanya, lakini kaka watu bado kajitolea kukusaidia.
Kwanza kabisa pole na karibu. Sehemu uliyochagua ni sehemu sahihi sana. Umechagua kuja hapa kwa maana ya kubadilisha maisha yako. Hivyo ninakuomba Joan, upige magoti nikuombee sala ya toba kwa maana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uanze mwanzo ukiwa vizuri. Kwa sababu Mungu mwenyewe ametuambia katika maandiko, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Joan, Mungu anakuambia atakupa raha. Sawa sawa. Kwa haijalishi unapitia katika wakati upi, ila Mungu yupo kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Sasa naomba upige magoti hapo nikuongoze sala ya toba ili umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu. Simama. Tuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, ninakuomba, unapoomba sala hii huwa nafuatisha, sawa? Na ni kwa ajili ya wewe kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa sawa. Haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mkosefu, nimefanya mambo mengi ambayo hayakupendezi wewe, mpaka nimefikia wakati wa kutaka kudhuru nafsi yangu.
Mimi ni mkosefu, nimefanya mambo mengi ambayo hayakupendezi wewe, mpaka nimefikia wakati wa kutaka kuzuru nafsi yangu.
Ninakuja mbele zako Jehova,
Ninakuja mbele zako Jehova,
naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Kuanzia leo unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima kupitia jina lako Yesu.
Kuanzia leo unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima kupitia jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba niombe. Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa wakati huu. Kijana huyu alifikia mahala ambapo anakata tamaa, lakini wakati ambao ulisema kwamba wakati wa Bwana ni sasa, nami amekuja mbele zako kwa maana moja tu, anaomba umsamehe. Mungu, ninakuamuru na ninakuomba ufanye mabadiliko katika maisha yake, fanya mabadiliko katika fikra zake na mawazo yake. Huu mwanzo aliyouanzisha ni mwanzo mwema, na tunaomba aweze kumaliza salama. Asante Yesu kwa kuwa utafanya zaidi ya vile tunavyoomba sisi, maana amesema kwenye maandiko, nitawaombea kwa kuugua sana. Nasi tunaamini maisha ya Joan yanaenda kubadilika na atakuwa mtu wa tofauti.
Asante kwa haya machache, mengi ni kupitia jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Joan, unaweza kukaa hapa tukazungumza kwa mara ya mwisho.
Nashukuru sana mtumishi.
Ndio.
Lakini
Joan, nimekwambia usikumbuke yaliyopita. Yote yalishapita, achana nayo. Sasa tumeanza maisha mapya. Si unanielewa? Haya ni maisha mapya umeyachagua na umeanza upya. Cha kufanya, sawa?
Ndiyo.
Naomba tukukaribishe kanisani kwetu. Karibu katikati ya wiki. Kuna vipindi Jumatatu, kipindi cha vijana, Jumatano ni neno la Mungu kwa maana ya kujifunza neno la Mungu au Bible study. Ijumaa kuna maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunahitimisha kwa kanisa zima. Kwa hiyo karibu sana ili uendelee kujifunza neno la Mungu ambalo neno la Mungu litakusaidia wewe kuwa imara, kuimarika kiroho na kuweza kuyashinda haya ya dunia. Sawa Joan? Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umechukua hatua ya kumleta hapa. Ni sehemu sahihi Joan.
Asante sana.
Karibuni sana na karibu sana ibadani. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Sasa asante sana bwana mchungaji. Sina naomba twende kidogo.
Na haya, karibuni sana.
Msindikize kidogo dada.